Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Natakiwa wapishe wachezaji ambao wameweza kuingia. Katika tetesi zako au katika jicho lako la kichambuzi, ni mchezaji gani ambaye unaona katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba anapaswa aweze kuondoshwa na wachezaji wengine waweze kuingia?
Yes, kwanza kwa faida tu ni kusaidia kitu kimoja. Kwenye dirisha lolote la usajili, liwe kubwa liwe dogo, watu wanasajili katika njia kuu mbili. Cha kwanza kabisa unafanyika usajili kwenda kuongeza kile kibora ulichokuwa nacho, yaani kibora ulichokuwa nacho unaenda kukikuboresha. Mfano Simba Sports Club ina viungo watatu bora, ina Fabrice Luamba Ngoma, ina Kanuti, ina Mzamiru. Ubora wa hawa watu watatu wameenda kuongezwa kitu ambacho ni bora, huyu Baba Sali. Kwa hiyo usajili namba moja umeegemea hapo, kuongeza kile bora ulichokuwa nacho. Cha pili, usajili unafanyika kwenda kuziba yale mapengo ambayo yanaonekana. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji ambaye anaweza kakatwa kwa sasa hivi, Simba Sports Club ina wachezaji 12 ambao wamekamilika, ameongezeka huyu Babakali, ina maana kuna mchezaji mmoja inabidi akatwe. Ni wachezaji gani ndani ya Simba kigeni ambao mara nyingi hawapati namba? Kwangu mimi wachezaji ambao mara nyingi hawapati namba ndani ya Simba Sports Club ni huyu Moses Phiri General, ambako anakuja Simba Sports Club msimu wa kwanza anafunga goli 10, akaingia kwenye injuries, hizi injuries zikamfanya kuwa na ups and down ya kiwango chake, akatokea kukosa namba mara nyingi. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye naona kwa jicho la kwanza ambaye hana furaha ndani ya Simba ni huyu Moses Phiri. Kwangu mimi naona kabisa karata ya kwanza ya kuachwa anaweza kaachwa huyu, ila wachezaji wengine ambao naona wanaweza kaenda kuachwa ndani ya Simba Sports Club sio kwa sababu ya viwango, ni kwa sababu ya masuala ya mikataba, ni huyu Saido Ntibazonkiza. Umri wake sitaki kuamini kama Simba Sports Club wanaweza kawa na nguvu ya kumpa tena mkataba mwingine mkubwa, kwa sababu ya hili dili la Faisal Salum Toto ambao linakuja, naamini kabisa hata huyu yupo kwenye hati ya kuachwa.
Na wachezaji wa ndani?
Wachezaji wa ndani ndani ya Simba obvious, kama nilivyosema, wachezaji mara nyingi wanaoachwa ni wale wenye utovu wa nidhamu na ni wengine ni wale ambao wanakosa namba. Mara nyingi wachezaji ambao wachezi au wanakosa fulani ndani ya timu ndio huaga mara nyingi huaga wanaachwa. Kwangu mimi miongoni mwa wachezaji wa ndani ambao wanaweza kuachwa ndani ya Simba Sports Club ni huyu bwana mdogo Jimson Manuke, anaweza kaenda kuachwa. Huyu bwana mdogo anaitwa Feruzi anaweza kaenda kuachwa. Huyu Hussein Abeli golikipa namba 4 wa Simba Sports Club anaweza kaenda kuachwa. Huyu bwana mwingine ambaye anacheza kama kiungo mkabaji Hamis Kazi anaweza kaenda kuachwa. Hawa ndio watu wanne ambao Simba Sports Club inaweza kaenda kuwakata msimu huu.
Umezungumza kuhusu Moses Phiri. Unaona wekundu wa Msimbazi Simba wakiachia, huoni kama upande wa pili kule wanamnyemelea wanaweza wakamchukua?
Yes, hizi ndio siasa za mpira. Hivi vitu ndio vinafanya mpira upendo. Hii competition ya kusajili wachezaji ziko dunia nzima. Tumeona huko Ulaya, timu za Man U, timu za Barcelona, timu za Arsenal wanaviziana wachezaji. Ukimwacha mchezaji huyu ukimwona mbovu, unaweza kuwa wanamchukua, wanamuona mzuri. Kufeli kwa mchezaji yote duniani katika timu fulani sio kwa ajili ya kiwango. Kuna mazingira mengi sana ambayo yanamfanya mchezaji afeli. Cha kwanza kabisa ni hali ya hewa ya nchi husika. Cha pili ni mazingira yanayomzunguka. Cha tatu ni masuala ya lugha. Cha nne ni masuala ya chakula. Kwa hiyo hivyo vitu vinachangia kwa mchezaji kushindwa kufanya performance nzuri katika uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi miongoni mwa mastrika wazuri ambao wamebarikiwa ndani ya Zambia ni huyu Moses Phiri. Ana kila kitu. Anafunga shoto, anafunga lia, anafunga huku, anafunga huku, anafunga kila aina magoli. Magoli mepesi anafunga, magoli magumu anafunga. Kwa hiyo kwangu mimi huyu Moses Phiri hata kitokea ameachwa ndani ya Simba Sports Club sio kwa ajili ya kiwango. Kuna mazingira mengine ya nje ya uwanja ambayo anamfanya anakosa furaha. Ila ikitokea ameenda Yanga Sports Club, hawa watu wawili Clement Mzize na Kennedy Msonda moja kwa moja wanaenda kumwachia jezi Jenerali Moses Phiri.
Kwa kumalizia kabisa, usajili ambao huwa unafanywa na hivi vilabu viwili, hususan hawa wachezaji ambao wanacheza katika timu za kutokea ligi za ndani, mara nyingi huwa wanachukua wachezaji ambao huko kwenye timu ambazo huwa wanatoka huwa wanawika, wakija katika vikosi hivi vya Simba na Yanga vipaji vyao huwa vinakuja vinasinzia. Nini ambacho huwa kikisababisha hili?
Yes, hii mada kubwa sana na ni mada nzuri. Miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa natamani sana kukiongelea ni kwa hawa vijana ambao wazawa wanaopata nafasi Simba na Yanga. Wanaenda Simba na Yanga hawadumu. Msimu wa kwanza, msimu wa pili wanauzwa. Tushaona vijana wengi sana ambao wanaenda Simba na Yanga wanafeli.
Kwa Simba tushaona vijana wengi sana, akiwemo Uchilunda amekuja amefeli. Tushaona vijana wengi sana, kuna huyu bwana mdogo alikuwa anaitwa Adam Salamba. Adam Salamba ametoka Lipuli wa moto sana, amekuja Simba amefeli. Vijana wengi wa Kitanzania wanashindwa kuwa na ndoto kubwa. Unajua wenzetu wa Afrika Magharibi katika klabu zao wafanye vizuri, ila katika timu zao za taifa wanafanya vizuri sana. Vijana wengi sana wanakuwa na malengo. Vijana wengi sana wanataka waimbwe duniani. Vijana wengi sana wanakuwa na ndoto kubwa za kucheza klabu kubwa Ulaya. Lakini kwa hawa vijana wetu wa Kitanzania, naamini Simba na Yanga wanaona kama ndo sehemu ya maisha yao. Simba na Yanga wanaona kama wamemaliza dunia. Wakifika Simba, wakifika Yanga wanajisahau. Ustaa unakuwa mkubwa, mazoezi yanakuwa madogo, huduma nyingi. Ukishakuwa Simba na Yanga, huduma nyingi unapata bure. Chakula unaweza kula bure, bia ukanywa bure, huduma za saluni ukapata bure, kila huduma ukazipata bure, kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga wamekuwa ni kama watumwa katika soka la Tanzania. Wakimpenda mchezaji, ukishakuwa katika jezi ya Simba na Yanga watakufurahia, kila kitu utapewa, utaishi vizuri, utakula vizuri. Sasa yale mazingira ndio yanafanya wajisahau. Wakikutana na hii mishahara milioni 3, milioni 4, waona kabisa wamemaliza. Ana kagari kadogo, ana nyumba nzuri, ana kakiwanja amepewa, hizi posho ndogo ndogo milioni 5, milioni 6 zinaingia, anaona katubwa maisha. Kwa hiyo ile mipango yake ya kusema nipambane, niondoke, inakuwa shughuli imeisha. Misimu yote tumeona wachezaji wa kigeni wakija na kuondoka. Tuliona Chama lisajiliwa kwa hela ndogo sana. Chama anatoka Zambia, sidhani kama hata milioni 50 ilifika, lakini Chama kaja kawika msimu wa 20, msimu wa 21 22 anauzwa zaidi ya milioni 800, anaenda RS Berkane, mshahara mkubwa, maisha yanaenda. Huyu Luis Jose Miquissone alikuja bwana mdogo, alikuja ni mtu ambaye hajiwezi. Msimu wa kwanza kaperform vizuri, kaja kuuzwa National Rally zaidi ya bilioni 2, mshahara milioni 100, maisha yanaenda. Huyu Mayele amekuja Tanzania, amekuja kama underdog, maisha yameenda vizuri, sasa hivi anakula maisha. Washakuja wachezaji wengi wa kigeni, wakina Manuel Okuyu, wakina nani, wanatoka kama daraja la kupita, wanaenda kula maisha. Kwa nini vijana wa kibongo wasijifunze? Lini tushasikia dili la kijana wa kibongo ametoka ameenda Piramidi? Lini tumesikia dili la kijana wa kibongo ametoka ameenda National Rally? Hii inabidi hiwe fundisho kwa Watanzania, inabidi tuwape darasa, inabidi tukae nao. Kwa nini wanakuwa na ndoto ndogo? Ndoto za kulizika na milioni 2, milioni 3, ndoto za kulizika na haya magari madogo madogo ya ST sijui nini. Hizi ndoto inabidi waachane nazo, wawe na ndoto kubwa, watake kuimbwa. Hawamuoni Mbwana Samatta, tupo naye Mbwana Samatta, yani kama ndo yeye tu. Akitoka Mbwana Samatta hatuna mchezaji mwingine wa kujivunia. Kajitahidi Simon Msuva, amepambana sana, lakini bado nyota yake haijang'aa. Vijana wengine ambao tunawazoazoa wametoka huko timu za mbali, hawakuwa na utaifa, ndio tunawapigania warudi. Hadi nafikia hatua hiyo, ina maana nchi tumeishiwa. Inabidi hivi vipaji, tushapoteza vipaji vingi sana. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kipaji kikubwa sana ni huyu Ibrahim Ajibu, lakini maisha ya kipaji, hajafanya mazoezi, hajakitumia kipaji chake vizuri, sasa hivi yuko Coastal Union. Kwa hiyo hili somo naamini kabisa inabidi tuanzishe mjadala. Sisi watu wa mpira inabidi tuanzishe mjadala mkubwa sana kuhusu wachezaji. Mfano tuna talent kubwa. Huyu bwana mdogo Lezaki Chasambi aliyesajiliwa Simba ni talent, lakini asione kama Simba ndo sehemu ya maisha, asione kama Simba ndo katua. Inabidi apambane, Simba hiyo sehemu yake kutoka. Hizi Simba na Yanga, wachezaji wengi wa kizao wanaposajiliwa wazichukulie ni kama sehemu yao kutoka. Naamini kabisa wakiona Simba na Yanga sio sehemu sahihi kwao, wakiona Simba na Yanga sio sehemu ya maisha kwao, naamini watapambana. Watahitaji kucheza National Rally, watahitaji kucheza ligi za Ufaransa, watahitaji kucheza ligi za Uingereza, lakini hizi nchi huwezi kufika kama huna nidhamu ya mpira. Nidhamu ya mpira ni ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo kupitia hichi kipindi cha leo, ningependa kutoa hamasa, ningependa kutoa ushauri kwa hawa vijana wadogo wanaopata fursa ndani ya Simba na Yanga. Simba nimesikia hata bwana mdogo anaishi za Tanzania Prison, Edwin Balua anakaribia kutoa Simba Sports Club. Ile performance ambayo mnaionyesha katika hizo timu ndogo inabidi mkaionyeshe mara mbili mkiwa ndani ya Simba. Mkicheza katika hizi mechi za klabu bingwa kubwa, mkapata nafasi mkaonyesha kiwango kikubwa, hamwezi kubaki Tanzania, mtaenda Ulaya, mtaenda katika hizi timu kubwa za Afrika.
Shukrani sana.
Asante.